Mtazamaji, kwa tofauti za kisiasa zilizoko katika uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza hivi sasa, Wakenya wataweza kujionea mengi kutokana na jinsi ambavyo taarifa zinazidi kutufikia katika dawati letu la habari kuhusiana na ni kipi kilichoweza kutokea kwa uchaguzi wa Agosti mwaka 2022 kwa imani aliyokuwa nayo kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ya kwamba kura zake ziliweza kuibiwa na wala Mheshimiwa Wafula Chebukati aliweza kumtangaza Mheshimiwa Rais William Ruto kushinda uchaguzi huo kinyume na uamuzi wa mahakama na jinsi ambavyo Kenya waliweza kupiga kura. Ila mtazamaji, kwanza kabisa ni kushukuru wewe ambaye umeweza kusubscribe kwa channel hii, na endapo ni mara yako ya kwanza kupatana na video zetu, itakuwa vyema uweze kusubscribe kwa ajili ya taarifa zingine. Naam, mtazamaji, imeweza kubainika kwamba mazungumzo yaliyoweza kufanyika Bomas of Kenya kati ya muungano wa Azimio la Umoja na serikali ya Kenya Kwanza kufunguliwa kwa seva za IEBC kuliweza kupendekezwa kwa idadi kubwa, na hivi sasa imeweza kubainika kwamba baadhi ya viongozi ambao wameweza kumuunga mkono Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi Gachagua kinyume na jinsi ambavyo waliweza kukubaliana na Rais William Ruto, wameweza kushinikiza Mahakama Kuu iweze kurejesha kufunguliwa kwa seva za IEBC ili ushindi wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga uweze kurejeshwa katika muungano wa Azimio la Umoja. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section, na pia subscribe kwa channel hii, na pia gusa kibox katika video hii ili uweze kupata taarifa zetu kutoka katika channel yetu ya pili. Asante.